Na baada ya matukio hayo ndio ndiposa viongozi wa kidini hii leo wapo na kikao na wanahabari kuweza kuzungumzia kwa kina swala hili. Labda niweze kumhusisha Sheikh Khalifa, labda kumekuwa na malumbano baina ya baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mombasa. Mtazamo wako ni upi ikizingatiwa kwamba uchaguzi umekaribia?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sisi viongozi wa baraza la maimamu na wahubiri nchini Kenya, baada ya kukaa na kujadiliana kwa urefu sana mambo yanayoendelea hivi sasa nchini kwetu Kenya, kuanzia wanaopigania uongozi wa kutaka wawe marais wa Kenya na wale wanaopigania viti vya ugavana pamoja na viti vya ubunge, kwa hakika wamekosa mwelekeo. Nataka Wakenya hili jambo walisikilize kwa makini. Matamshi yanayotolewa hadharani kutoka katika vinywa vya wagombea viti vya urais na wabunge na magavana, maneno yao hayaridhishi na wala hayaleti mfano mwema kwa kizazi na kwa vijana na kwa wazee na kwa wale wapigaji kura. Tunawaomba, maneno ambayo kwamba wanayatumia ni ya chuki, na hata wamefika wakati wa kutusiana matusi mabaya. Twawaomba sana, nyinyi ni wazee, nyinyi mna degree, nyinyi mwapigania kiti cha urais ili muweze kuwaongoza Wakenya mamilioni zaidi ya milioni 40. Ni nyinyi mnaotakikana muoneshe mfano mwema, maneno mazuri, ahadi za kiuchumi na mambo mengineyo, matatizo ambayo kwamba yamewakumba Wakenya hivi sasa, halafu Wakenya wajamulie, lakini sio mwingine kusema mabaya ya mwingine na mwingine kusema mabaya ya mwingine, hilo halitawapatia kura. Tunawaomba kwa heshima, nyinyi mwatarajia hivi sasa muitwe waheshimiwa na yule atakayepita aitwe mheshimiwa. Kwa hivyo hizi lugha hivi sasa twaomba zikome na zisiendelee.
Wito wako kwa Wakenya?
Jambo lingine la kusikitisha kabisa, matokeo ambayo kwamba yametokea na kila mmoja ameona. Matokeo yametokea Lang'ata, Mombasa, Meru, Busia, Kisii, watu kuleta fujo la kupigana. Tunawaomba watu wanaohusiana na usalama, tafadhalini musijali huyu ni mfuasi wa nani wale wa nani. Ikiwa hatutajenga ufa hivi sasa, kuna hatari ya ikiwa hatuzibi ufa, kuna hatari ya kujenga ukuta, kwa sababu haya mambo hivi sasa ni madogo na yana hatari ya kukua, na fitina zikikua na zikiendelea, basi kuna hatari hata watu kushindwa kufanya kazi na kushindwa kutembea. Lengo letu kubwa ni kutaka amani nchini kwetu Kenya, na amani haipatikani kwa matusi, kupigana, kufungiana barabara, kushambuliana kwa mawe na mambo mengineyo. Haya, tafadhali walinde usalama, msifungie macho kama mambo kama haya ambayo ni mabaya. Haya yote twayataka wiki hii yakome, waliofanya maovu washikwe na hawa viongozi wapewe nasaha na IEBC pamoja na tume ya maadili kwamba haya wanayoyatenda sio na hayaturidhishi wa Kenya kuona malumbano kama haya.
Asante. Leo bwana mwenyekiti, tukija kwa wito wako kwa Wakenya, manake pia wana jukumu kuhakikisha kwamba amani imeweza kutawala.
Wito wangu kwa Wakenya na haswa maimamu Kenya mzima katika msikiti yote, naomba kwamba waweke dua maalum, maombi maalum ya kuombea nchi yetu ya Kenya kuweko na amani kwa kipindi hiki cha kutafuta kura, baada ya uchaguzi kuweko na amani ili tuendelee na maisha yetu, kwa sababu ya kwamba sisi sote ni Wakenya na hatuna nchi nyingine isipokuwa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo wazidi kuomba amani ipatikane, na wale ambao wanarusha zile cheshi za nini, Mwenyezi Mungu aweze kuwa control ili waweze kutafuta kura kwa njia ambayo ni amani, ili amani iweze kupatikana katika nchi ya Kenya.
Kwa mtazamo wako, Jumapili mfano mzuri, kulikuwa na maombi Mombasa, maafisa wa polisi waliongoza hilo, viongozi wa kidini walikuwepo, wanasiasa walikuwepo. Siku mbili baadaye malumbano bado yanaendelea.
Hatutazidi kuacha kuambia wale ambao wanaleta malumbano wasilete malumbano. Maana yake tunaposema kwamba sisi kitu ambacho tunahitaji nini ni amani. Kwa hiyo maombi itaendelea kuombwa na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake tunatarajia kwamba ataitikia maombi yetu ili amani iweze kupatikana katika kipindi cha kutafuta kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kura, ili amani iweze kupatikana. Ndio muhimu ambao tunaomba. Maana yake sasa sisi Kenya hii ni nchi yetu tunaposema, na hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tunasema kwamba bila amani hakuna kitu ambacho kitaifanyika. Bila amani hakuna watu ambao wataleta nini investment yao katika nchi ya Kenya. Watu wanataka kupeleka mahali ambapo kuna amani. Kwa Kwa hivyo tunawahimiza wanasiasa wanapotafuta kura wazingatie amani, na wahimiza wafuasi wao wawe na watu wa amani. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kutoa mwito wetu kwa sasa.
Upande wa maafisa wa polisi pamoja na tume ya IEBC, unaona kwamba wanafanya kile ambacho kinahitajika kuhusiana na semi hizi?
Nafikiri kwa alivyosema mwenzangu Sheikh Khalifa ni kwamba wale ambao wamehusika katika mambo ya kuleta vurugu, ofisi ya Matiang'i ina nguvu na kuweza kujua watu gani ambao wanaleta fujo, iwe ni katika upande mrengo huu au mrengo ule mwingine. Kwa hiyo tunasema kwamba wafuate ile nia kisawasawa, ili wale ambao wanahusika na mambo ya fujo ifanye nini, wachukulie hatua, waweke kando pale, waweze kupata adhabu ambayo inahusika, ili amani ipatikane. Na kwa maana ni ndugu yetu ambaye anasimamia uchaguzi ambaye ni Bwana Chebukati, naomba kwamba pia naye afuate ile mikakati ambayo amepewa kikatiba na kisheria kuhakikisha kwamba kunapata uchaguzi ambao uko wa kisawasawa, wa haki na ukweli, ili kila mtu akishindwa akubali kwamba ameshindwa kwa njia ambayo ni ya sawasawa. Hiyo ndio wito ambao tunatoa kwake.
Asante sana. Naam, ni viongozi wa kidini kutoka Baraza la Maimamu kote nchini wakizungumza nasi na wakisema kwamba wanahitaji vitengo ambavyo vinahusiana na masuala ya kuhakikisha kwamba uchaguzi umekuwa huru na haki na pia salama. Wameweza kuchukua hatua kutoka baadhi ya wanasiasa ambao wanaeneza semi za chuki, na wakisema kwamba kwa Kenya waendelee kudumisha amani na wanahitaji pia kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti umeweza kufanyika katika njia iliyo salama. Lulu Rashid.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.